Mwaka jana nilikuja hapa kwenye mahafali. Mimi mara nyingi siwezi kuja tu na kuondoka kama mtalii, hapana. Hata huyo mtalii naye anaacha alama. Kama hajachangia kitu fulani basi atafanya jambo fulani. Kwa hiyo kubwa ambalo nililokuja hapa kwenye chuo kwenye mahafali ya jana, kwanza niliwaelekeza wajitafakari. Kujitafakari kwa maana namna ya kuasisiwa kwa uanzishwaji wa chuo hichi. Kwa nini kimeanzishwa chuo cha maji? Chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuisaidia Wizara ya Maji, kwa maana ya kufanya tafiti, lakini pia kuzalisha wataalamu. Sasa kubwa ambalo tumeona, huwezi kuanzisha watafiti au huwezi kuzalisha wataalamu kama miundombinu yake si mizuri. Tukasema lazima turekebishe miundombinu. La kwanza, ujenzi wa Block F ulikuwa hali ni mbaya taabani, na niwaombe sana waandishi wa habari muombe zile picha ambapo muone jengo lilivyokuwa katika hali iliyotoka. Changamoto swala la pesa, akasema hapana, lazima tubanane wenyewe kwa wenyewe. Tumebanana, nadhani matokeo yake mmeyaona. Niwapongeze sana. Hakuna siku niliyofurahi katika chuo cha maji kama leo. Jueni tu leo nimefurahi sana. Nimepewa fedha kidogo tu kama zaidi ya milioni 300 ambazo mmekarabati. Nimeenda zahanati ipo vizuri, lakini nawaomba zahanati ile imekamilika, na kama kuna marekebisho madogo mwiteni mkandarasi arekebishe, ila ndani ya siku 30 pale huduma zianze katika ile zahanati. Hatujajenga zahanati ili tuiangalie, tumejenga zahanati itoe huduma kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo huduma zitolewe humu humu, sio watu walande lande tu. Swala la afya, ndugu zangu, halina mbadala. Mtu akiwa na afya nzuri yenye uhakika, maana yake hata kusoma kwake kutakuwa vizuri. Kwa hiyo kalia ujipange, mwenyekiti yupo, jibaneni kwa mwenendo ule ule. Twendeni tukahakikishe ndani ya siku 30 zahanati ile inafanya kazi. Eneo lingine ambalo nimefarijika zaidi, swala la vitendea kazi kwa maana ya magari. Magari haya si kusaidia tu staff, lakini pia itawasaidia wanafunzi. Kubwa na dream yangu ambayo nimeiweka kichwani mwangu, lazima wanafunzi wetu watumike chuo cha maji, kwa maana wahitimu pamoja na wanafunzi ambao wanaozalishwa katika chuo cha maji lazima wawe sehemu ya kuisaidia sekta yetu.